Assalam alaikum guys, watu wa gas, watu wa gas, watu wa acid, watu wa ulcers, bado niko na nyinyi juu hizi ndizo magonjwa zenye saa hizi zimelemea watu, na zimelemea watu kwa sababu ya lifestyle, chakula yenye tunakula, kukosa kudetox mwili. Guys, niliwaambia ukitibu gut yako hautakuwa na vidonda za tumbo. Ukitibu gut yako hautakuwa na acid. Sawa. Leo kuna dawa nataka kuonyesha, ni muti unaijua, iko kwenyu, sijui unaitangaje, na kizungu inaitwa Cordia Africana na Kikamba inaitwa mutoto. Mutoto. Iko na tumatunda, utu tumatunda twake tunakanga makamasi ambato ni tuzuri. Tuzuri. My friend, hizi yani vitu zingine unajua tulikuwa tunakula tukiwa watoto, tunaenda tu unaona matunda. Unajua tukiwa watoto tulikuwa tunakula kila matunda, lakini hatujui kama ni dawa, but mimi nilikuwa najua ni dawa juu niliona Babu Elijah akitumia, na niliona ikitumika. Ina boost libido, ni nzuri kwa ini, inatibu gut, vidonda za tumbo, acid, kiungulio. Kiungulio si ndio ni kama acid, kuunguliwa, heartburn, na ulcers. Inaosha figo, ni nzuri kwa sukari, ni nzuri kwa pressure. Hizi dawa zote niliwaambia zinafanyanga kazi moja. Kazi moja. Na ni nzuri kwa mifupa, nzuri kwa arthritis. Ni nzuri, ina boost libidos na inatengeneza muscles zinajiform vizuri. Sawa? Na maua yake tulitumia kunini? Maua yake juu iko na maua nzuri sana, tulikuwa tunachukua, tunabonda, tunaibonda, alafu tunajipaka kwa uso. Unakuwa smooth. Na ile matunda yake inakuanga inamirokanga hivi. Guys, hii dawa iko kwenyu. Hii dawa iko. Angalia vizuri. Angalia matawi, angalia matunda yake. Wakamba mnajua hii dawa inaitwa mutoto. Kama kungekuwa na mtu wa area ya kwetu, ningemwambia hii muti direct mahali ataenda kuitoa. Sawa? Iko kwanza mahali kwa shule. Skulu wa Matetani, nani anajua? Kuna hii hapo tu kwa gate, tumeikula. Sijui kama walikata, tumeikula. Wa AIC Matetani, tumeikula. Mpaka ukikula mikono inachangwa hivyo. Sasa hiyo matunda yake ni nzuri sana kwa ini, kwa vidonda za tumbo inaponesha, na kwa heartburn na acid. Na guys, mkumbuke kitu ingine, na kabla tujaendelea watu wa TikTok, hii video nataka yani nikifanya refu hamtasikia yote, haitatoshea yote. So nafanyanga na cut, ndio mwenye atapenda atakuja YouTube kuona full video, na mwenye atapenda faida nyingi ni zenye ninasemanga kwa part ya kwanza. So wewe utaenda uangalie hiyo dawa kama iko kwenyu, tafuta nyanya wa kwenyu, tafuta mzee wa kwenyu, tafuta mtu yote mwenye anajua madawa, muulize, atakwambia. So nataka tuende kwa mizizi, tuende kwa kikoni, kikode, na tuende kwa matawi, na nikwambie venye utatengeneza. So watu wa TikTok, hii video, full video, nitafute Zamzam Rehema, sinanga nini link. Simu yangu ilikataa kuweka link, ikakataa kuweka namba, nikajaribu na simu mbili na zikakataa. So sijaijua shida ni nini na sijaiona mtu wa kunionyesha. Nimeshajaribu kwa njia zangu zote, imeshinda. So unaweza ukanitafuta kwa Zamzam Rehema uone full video. Na kama kuna mtu anasumbuliwa na acid, kabla sijakata hii part, watu kama hii labda hii mti obvious, kama uko Uarabuni hautapata. Maybe uko Uarabuni, sasa unashindwa nitatumia nini? Maybe uko Nairobi. Nairobi hii mti unaweza ukapata. Sawa? Ukitembea Tembeanga ukitafuta miti, ukiangalia miti na video, watching full video ndio unaona mti yenyewe vizuri, ndio unasikia faida zake vizuri, na wewe uende ujisaidie na usaidie watu wengine. Tumesema ina boost libidos, sawa. Tumesema ni nzuri kwa kina mama, sawa, eh? Maua yake unajipaka kwa uso. So kwa mfano uko na acid na uko mahali kama huku Amerika mahali tuko, na unashindwa sasa huku Amerika utatoa wapi nini? Hii mti maybe hakuna. Juu unasikia ni Cordia Africana, iko Afrika. Sawa, utafanya hivi. Mustard seed ni dawa nzuri sana ya heartburn, na tumafuta twa mustard seed ni tuzuri kwa hiyo nini, hiyo acid. Lakini kitu ya kwanza kabla utibu acid, tibu gut yako, detox mwili yako. Uchafu ikitoka hautasumbuliwa na vidonda za tumbo. Uchafu ikitoka hautasumbuliwa na heartburn. Sawa. Hata wale wa mama, hata tukiwa wajawazito kuna kuanga na heartburn ya mama mwenye mzito. Tulikuwa tunaambiwa ni mwana we na nzui nene ni mtoto ako na nywele nyingi. Tulikuwa tunachukua hapo kama tawi kake unatafuna kidogo tu na hiyo heartburn inaisha. Ama jivu. Tuseme watu wa heartburn, ama kajivu kale ka fine vizuri, ukilamba tu hivi, hata ifikangi kwa tumbo. Hata hiyo matawi yake ukiwa mjamzito ukitafuna haitafika kwa tumbo, itaishia tu hapa kwa ulimi, na hivyo ndio heartburn itaisha. Sawa. So tumesema wale watu maybe mko huku Amerika na amjui mahali mnaweza kutoa hii itawata hii mti ya moto, chukua apple vinegar. Sawa, chukua apple vinegar, chukua turmeric. Turmeric inakuanga nzuri sana. Sawa sawa. Haya, koroga. Na tumesema mustard seed ni nzuri. Mustard seed ni nzuri. Utabonda ka kijiko kamoja, ubonde, uchemshe, uweke kwa maji moto, ukunywe. Acid inaisha. Turmeric inamalizanga acid. Sawa. Na apple vinegar asubuhi, hata ikiwa peke yake, hata si lazima umix. Kama uko nayo hapo, na nilisema kila mtu anunue apple vinegar, ni nzuri, ni nzuri sana. Hata kwa vidonda za tumbo ni nzuri. Kijiko moja unatia kwa maji moto. Mi napendanga hivyo. Hata Waititu walikuwa wanafanyanga hivyo. Na Waititu walikuwa wanaweka tumafuta twa olive oil na anakunywa asubuhi akiwa empty stomach. Sawa, tumeelewana? Kama uko Amerika huku mahali tuko, hujui utapata wapi hiyo mto, chukua turmeric. Sijui kama unaweza kupata asali mwitu. Juu hata nikikwambia uchukue asali, utaenda ununue zile asali za kutengenezwa ikuzidishie ugonjwa. Unaona? So chukua nini, turmeric. Na turmeric hata unaweza ukaitafuna na basi. Sawa? Na chukua apple vinegar. Kama utatengeneza, unaweza ukachanganya, ama apple vinegar nimekuambia unaweza weka kwa kijiko moja ile kubwa kwa maji na ukunywe asubuhi kwa empty stomach. Hiyo shida itaisha biidhnillah. Sawa, tu mustard seed. Na hizi vitu nilishaielezea kitambo na kitambo na kitambo na kitambo. Na guys, wacheni niwaambie kasiri kengine kenye watu wengi hawajui. Na hii ni ya watu wengi hawajui. Kuna baadhi ya watu wanajua lakini watu wengi hawajui. Ubaya hii video itakuwa refu sana. Watu wa nini? TikTok, kujeni huku, ukaiko na kujeni YouTube tafadhali. Hiyo siri niwaambie saa hizi na tuendelee na moto. So acid itakwisha. Sawa. Like video, finya hapo. Nataka to grow. To grow, to grow guys, to grow. Like video ndio itembee. Ukilike tu hiyo utakuwa umetembeza video. Comment kama unaweza. Kama unaweza taka kuja kwa inbox, angalia hapo namba nitaacha pale, alafu utakuja. Kuna kimiwa. So guys, tunaendelea na video. Tumekoma pale kwa kasiri kenye nilikuwa nataka kuwaambia. Guys, unajua cayenne pepper? Unajua pilipili? Pilipili Na nikiongelea cayenne pepper inakuanga kali hapa. Inakuanga kali wapi? Hapa. Ikifika kwa tumbo haikuangi kali. Inakuanga dawa ya kansa, vidonda za tumbo, gut na faida ingine nyingi, na kupatia watu na joto kwa mwili. Inafanya damu ina circulate vizuri hivi. Ndio unaona Wahindi ni ngumu sana upate muhindi ako na shida ya nguvu ya kiume. Ngumu. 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 Wale watu msiwahi wadharau, ngumu kabisa. Wale watu wanakuanga wako on anytime. Wale watu wako fiti. Wako fiti. Wahindi wako firi. Ushaiona muhindi ati ameoa mwanamke mwingine? Wanaoananga wenyewe kwa wenyewe, wanapenda nao wenyewe kwa wenyewe. Kwa nini? Mwanamke muhindi anakuwa na yeye mzuri sana. Kwa nini? Juu ya kukula pilipili. Pilipili inafanyanga nini? Pilipili inafanya mwanamke anakuwa na joto na ina tighten muscles. Nilisema nitakuwa nawaambia ukweli ndio muweze kupona. Baba yangu tangu ile siku mimi nilizaliwa, baba yangu ukimpatia chakula anakuulizanga kwe ndolo. Na si ndolo, ndolo ni pilipili, si ati ukatekate. Kwe ndolo, we nasiana. Hivyo. Babangu alhamdulillah. Alhamdulillah. Babangu sijaiona siku hata moja ameenda hospitali. Alhamdulillah. Babangu anajitibingi yeye mwenyewe. Ni nzuri mpaka kwa kidney. Ni nzuri kwa vidonda za tumbo. Nzuri kwa pressure. Nzuri kwa faida nyingi sana. Nzuri kwa gut. Pilipili. Kwa hivyo ile ukali ya pilipili, hiyo ukali ya pilipili ndiyo dawa. Mungu alileta ya nini? Na niliwaambia zile dawa kali ndizo dawa. Mbona mtakangi kusikia? Ukali wa dawa, the more dawa ni kali ndio inatibu. Cayenne pepper inakukinga na ugonjwa wa kansa. Na wewe hutaki kukula pilipili. Hutaki kuchukua cayenne pepper venye muliona nimechukua cayenne pepper, changanya na flaxseed ama black seed, kunywa asubuhi kwa empty stomach. Ama hiyo cayenne pepper koroga kwa maji, kunywa. Mbona hautaki? Pilipili iko utasikia ukali hapa, lakini kwa tumbo hautasikia ukali. Unapona. Bakteria zote zinakufa na vidonda za tumbo inapona. Ukiambia mtu akunywe ndimu na ako na vidonda za tumbo, anasema hapana, siwezi nikakunywa ndimu, niko na vidonda za tumbo. Ndimu ndio inaponya vidonda za tumbo. Hizi mtakuja kusikia lini? Siku gani mtakuja kuelewa? Ati uko na ulcers, huwezi ukakula ndimu. Ati ndimu iko na acid. Hiyo asidi ya ndimu ni nzuri kwa kuponesha kidonda. Kwa hivyo kuanzia leo kama uko na vidonda za tumbo, kula pilipili, cayenne pepper, kula itawata, kula matimo, ndimu, kula ginger, kula turmeric. Utakuja hapa kuniambia zile vitu za na sasa tukisema tutakula hizi vitu tutakufa sisi wote, kwa sababu watu wengi wako na vidonda za tumbo. Watu wengi vidonda za tumbo zitaua watu. Acid ndio hiyo, acid inasumbua watu. Kuunguliwa. Kitambo tu mama ukiona akiunguliwa kwa na mjamzito, saa hii unashikwa na heartburn, unashikwa na heartburn, hauna mimba. Sawa guys? Jaribu. Jaribu tu. Ni venye haujajaribu, ni venye unaogopa. Jaribu. Hizi dawa zote mnatengenezewa, si mbona ni hizo tu vitu mna nini? Sasa kama hii matoo nawaambia mkule, kuna capsules yake. Si ni heri ukule tu na iko hapo. Na hii capsules unajua already imeshapitia kwa process. Asubuhi nimewafundisha nini huko kwa TikTok?
Lantana camara, kuna capsules zake. Moringa kuna capsules. Turmeric kuna capsules, hata hapa kwa Waiguru kuna capsules za nini? Za turmeric. Kuna capsules za ginger, kuna capsules za kitunguu saumu, kuna capsules za kitunguu. Ndio wewe mjinga ukikataa kukunywa ikiwa fresh, mzungu anakutengenezea na anakuuzia, na ni kitu yenye uko nayo hapo. Anafanya biashara na wewe. Alafu unakunywa na uponi. Mimi niliwaambia nilijaribu kukunywa dawa za anemia, sikupona. Vitamin haikurudi. Mpaka daktari akaniambia mahali tumefikana na wewe nimekuachia Mungu. Mi mwenyewe nikakuja nikaanza kujitibu. Within mwezi mmoja mwili yangu ikachange. Watu wenye tuko huku Gulf, sisi ni kuku za grade, zero grazing, hatuonangi jua. Ngai wate vitamin, ushaijiuliza kama we ni kadama, unatoanga jua wapi? Vitamin D, ushaijiuliza unapatanga vitamin D wapi? Umekaa tu hivyo hauna vitamin. Sawa, hauna vitamin D. Vitamin D ni nzuri kwa kusaidia kidney, ni nzuri kwa kusaidia moyo, ni nzuri kwa kusaidia ini. Sasa umekaa hivyo hauoni jua. Mnaonanga nikienda pale nyuma hivi kuota jua wakati kajua kamekuja. Na hata nisipotako kajua, zile vitu zote guys mnaonanga nikitumia hapa zinanifaidisha sana. Juu kuna mwenye ninajua hatumiangi hizi vitu. Hizi nyumba zinakuanga na baridi, hizi nyumba tunakaanga, hizi nyumba mnaziona. AC inakugonga, inaharibu mapavu, lungs, hiyo baridi na kuingia. Ndio maana mimi siwezi nikatoa socks. Socks siwezi nikatoa. Ndio baridi isiniingie chini ya miguu. Sawa? Kwa hivyo kama uko unajua unafanya kazi Uarabuni, jua utatafuta pesa, lakini ukicheza hiyo pesa itakuweka pabaya. Tokanga unaota jua, nunua tudawa twa vitamin hata kama ni mtoto wa kununua. Kula, ukipatana na ndizi kula. Juu wengi hamwendangi kununua ndizi, kula ndizi ya Waiguru, kula kwanza wakati iko mbichi kabisa, pita nayo. Akupatie kama hataki kukupatia, kama hataki kukununulia, pita na hiyo yake. Ukipatia mtoto, katia mtoto nusu na wewe kule nusu. Machungwa ende uchukue kwa friji kula. Ni heri muende kwa kesi ikiwa kwa tumbo. Unaona? Ndio upate zile vitamin. Kama unamtengenezea salad, kula. Najua hawa watu wanangojanga kitu ikiharibika ndio wanakupatia. Chukua wakati iko fresh. Hata hiyo salad inaweza kaa hapo, ukikula atakasirika. Lakini wakati imeharibika, ukimwonyesha imeharibika, anakwambia tupa. Lakini ikiwa fresh, ukikula anakasirika, inakuwa ni kelele. Ninaelewa, kula ikiwa fresh. Na usiogope mulika mwizi. Hiyo mulika mwizi, shukuru Mwenyezi Mungu juu ile kitu unafanya anaona. So haujaiba. Naonanga matimu strong wengine huku anakuja anamwambia Waiguru ndio hii. Imagine anamuonesha hivyo na anakula. Glasi ikivunjika hata uambiangi Waiguru, unaambia, mimi naambia Waiguru, Waiguru si uliona kwa mulika glasi ilivunjika na sio mimi nilivunja, ilianguka. Bas kesi inaisha, kesi dismiss. Kwa hivyo mulika mwizi inatusaidia sana. So guys, turudi kwa minini, kwa ile dawa moto. Maganda yake, enda uchukue hiyo maganda yake, chemusha, ianike, saga venye unaonanga tukisaga cinnamon. Asubuhi ukiwa empty stomach, chukua kakijiko kale kadogo, koroga na maji moto, kunywa. Inakusaidia sana. First, ina boost libido. Second, inatengeneza hormones. Na wababa mnakuanga na hormones. Wababa mnakuanga na hormones. Wababa mnakuanga na hormones. Na zenyu zinaharibikanga na hamjui. Hamjui. Wakati mwingine zinaweza zikaharibika mkakuwa na hormones za wamama, ama wakati mwingine wamama wakakuwa na za wababa. Utaona mama akimea ndevu, utaona mwanaume akimea matiti. Kwa nini inakuanga imeendelea?
Utaona mwanaume alikuwa anamea ndevu vizuri, siku hizi hata hazitoki, zimeacha kumea. Utaona mwanaume ameanza kuwa na tutabia twingine twa msichana. Mwanamke naye utaanza kumwona ako na tabia za mbaba. Hormones kuharibika. Sawa. Kwa hivyo hiyo maganda itakuwa nzuri, inakusaidia pia hormones kwa wamama na wababa. Tumesema ina boost libido. Mwanamke ako na shida ya kizazi ni nzuri. Uko na shida ya fibroid ni nzuri. Inakinga kansa. Inatoa nini mawe kwa kidney na kuacha kidney zikiwa strong. Ni nzuri kwa ini. Sawa. Ni nzuri kwa ini na ina build muscle. Tulisema muscle ni nzuri sana. Kitu yote ina build muscle ni nzuri kwa wanawake na kwa wanaume. So guys, nimepigiwa simu na Waiguru. Tumesema hiyo maganda yake, si tumesema faida zake, na pia matawi yake ni nzuri. Matawi yake chemsha, kunywa asubuhi ukiwa empty stomach. Sawa? Enda ujaribu, hata mizizi yake inakuanga nzuri na itakupatia hizo faida zote tumesema. Kama uko na ulcers, kunywa mara tatu kwa siku. Ama after nini, yeah, asubuhi ukiwa empty stomach, ukae 30 minutes before lunch kunywa, na before uende ukule dinner kunywa, na ukae dakika 10 ama 30 minutes before ukule. Ni nzuri sana. Utakuja hapa kuniambia hakuna ulcers, inatibu ulcers, kidneys kuwa strong, ina control sukari level, ni nzuri kwa ini na ni nzuri kwa control sukari level yako, na ni nzuri pia kwa arthritis. Mnaona faida ni nyingi na ni nzuri kwa acid. Tumia ndugu yangu upone. Tumia mali mimea ya Mwenyezi Mungu upone. Sawa, ubarikiwe. Mahali unaweza kuwa na swali juu unajua nimeikat, ni kama kuna vitu nyingi ningesema sijaweza kusema, mnaona nimepigiwa simu. Uliza pale kwa andika tu hapo nitasoma, na pia tunaweza tukarudia hii video tena kama kuna mahali hamjaelewa vizuri, mniambie tu ni repeat, nitairepeat juu yenyu. Barikiweni nawapenda. Leo ni Friday, msisahau kufanya dua.